Kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, lakini uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kama mnavyofahamu kuwa rushwa ni adui wa haki. Rushwa ni kosa la kimaadili, rushwa ni kosa la kiimani na rushwa ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 na marejeo yake ya mwaka 2022. Rushwa ni dhambi, ni dhambi kubwa. Ndiyo maana vitabu vitakatifu vinakataza na kulaani rushwa. Mathalan, Kurani tukufu katika aya ya 188 sura ya pili inasema, wala msiliane mali zenu kwa batili na kuzipeleka kwa mahakimu ili mpate kula sehemu ya mali ya watu kwa dhambi na hali mnajua. Lakini sura Nahl aya ya 90 inasema, kwa hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu. Tena katika kitabu cha Sunan Abu Daud hadith namba 3573 inasema, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdul ibn Amri al-As kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu anamlaani mtoaji rushwa na mpokeaji rushwa. Lakini katika Biblia Takatifu kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 8 imeandikwa, nawe usipokee rushwa, kwani hivyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Lakini tunasema kwamba kukuza na kuhamasisha misingi ya utawala bora ndio lengo la kila mtu, kila mwananchi, na kutokomeza rushwa nchini. Kupitia malengo hayo, moja kati ya jukumu la taasisi ya kuzuia ni kuzuia vitendo vya rushwa kwa kushirikisha umma kwa njia ya elimu. Ndio maana leo tuko hapa. Madhara ya rushwa ni makubwa. Serikali imekuwa ikifanya juhudi kubwa, jitihada kubwa kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya rushwa nchini yanaendelea.
Katika Tanzania yetu tuna uchaguzi za aina mbili. Tunapoongelea uchaguzi tunakuwa tuna chaguzi za aina mbili kama nilivyosema mwanzoni, kuna uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Hizi ndio chaguzi ambazo zipo katika Tanzania. Tunapoongelea uchaguzi wa serikali za mitaa, huu ni uchaguzi ambao hufanyika kila baada ya miaka 5 kwa kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 145 na 146 na kwa matakwa ya sheria za serikali za mitaa, mamlaka ya wilaya ndani ya mabano, sura namba 287 na sheria ya serikali za mitaa, mamlaka ya miji, sura namba 288. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa, wote napenda mfahamu, husimamiwa na kuratibiwa na waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Waziri wetu mwenye dhamana kwa sasa wote tunamfahamu, ambaye ni Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Hivyo basi, ndugu viongozi, katika uchaguzi wa serikali za mitaa kuna aina ya viongozi ambao wanatakiwa kupigiwa kura na kuchaguliwa kipindi hichi cha uchaguzi huu. Na hao viongozi ni mwenyekiti wa mtaa husika. Hapa jiji la Mwanza tuna mtaa, tuna vijiji, ni mitaa. Lakini wajumbe wa kamati ya mtaa ikiwajumuisha wajumbe watano, ikiwa watatu kutoka kundi mchanganyiko na wawili kutoka kundi la wanawake. Kwa pamoja. Lakini pia uchaguzi huu unafanyika, yani ninachotaka kuelezea ni kwamba uchaguzi huu utakapokuwa unafanyika kunatakiwa kufuata na ni sheria na taratibu zote zinatakiwa. Nitawaeleza sifa za hao viongozi watakaochaguliwa baada ya kutoa ufafanuzi wa aina nyingine ya uchaguzi. Aina ya pili ya uchaguzi ni uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka 2025. Huu uchaguzi hufanyika pia kila baada ya miaka 5. Uchaguzi huu humchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na diwani upande wa Tanzania Bara. Kwa kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 38 ya mwaka 1977 imeweka wazi taratibu na masharti yanayopaswa kuzingatiwa wakati wa uchaguzi mkuu. Uchaguzi huu husimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa ya Uchaguzi, lakini kwa sasa inaitwa Tume Huru Ya uchaguzi, ambapo uchaguzi wa mwakani utafanyika chini ya sheria za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani ya mwaka 2024. Tume Huru ya Uchaguzi ina sheria zake ambazo mpya zimeanzishwa, sheria zake za mwaka 2024. Hivyo basi, baada ya kuelewa aina hizi mbili za uchaguzi, ninapenda niwapitishe hasa kwenye uchaguzi tunaoenda kukabiliana nao sifa za viongozi, yani chaguzi zote mbili tunaweza kukabiliana nazo, sifa za viongozi wanaotakiwa kuchaguliwa, lakini na pia sifa za mpiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Sifa za viongozi wanaotakiwa kwenda kuchaguliwa katika uchaguzi ambao tunategemea kuja: kwanza, awe ni raia wa Tanzania, lakini pia awe na umri wa miaka 18 au zaidi, lakini pia awe ni mkazi wa eneo husika. Hapa tunaongelea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini hizi sifa zinaongezeka kwenye uchaguzi wa uchaguzi mkuu ujao. Kunakuwa kuna maongezeko, awe eneo la mkazi awe eneo la kata husika kwa upande wa uchaguzi wa madiwani, wa urais, kura hizo zinapigwa kwa mtu yoyote ili mradi awe katika mkoa unaotakiwa. Lakini huyo mpiga kura anatakiwa awe na sifa zipi? Huyo mpiga kura pia anatakiwa awe ni Mtanzania. Lakini mpiga kura pia anatakiwa awe na umri wa miaka 18 au zaidi na awe mkazi wa mtaa husika ambao uchaguzi unafanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, na awe mkazi wa eneo husika kwa chaguzi zingine wa rais, wa bunge na madiwani. Lakini asiwe na ugonjwa wa akili uliothibitishwa na daktari anayetambulika serikalini au bodi imethibitisha kwamba yule mtu ana ugonjwa wa akili. Baada ya kujua hizi sifa, nini wajibu wenu kama viongozi katika mkoa wetu wa Mwanza au katika nani? Wajibu wa viongozi wa dini, mna ushawishi mkubwa katika jamii na mnaweza kuhakikisha kwamba waumini au wananchi na wanawake wanashiriki katika mchakato mzima wa uchaguzi. Nini mnachotaka kufanya, mnachopaswa kufanya ili uchaguzi wetu uende kwa vizuri? Kuwahimiza waumini mnapokuwa katika nyumba za ibada, kuwahimiza waumini au wananchi wenu, kwa wazee wetu, viongozi wa wazee, mnawahimiza waumini wananchi kutoka maeneo wanaoishi kujitokeza kuchagua viongozi wanaowaona wanafaa kuwaongoza. Lakini pia kuwahimiza waumini kuhusu uchaguzi kwa kuzingatia swala la amani. Unajua, mnapokuwa kanisani mnawaeleza kwamba uchaguzi unakuja, lakini amani na utulivu vinatakiwa wakati muda wote wa uchaguzi. Yaani hatua zote za uchaguzi zinapoendelea, kinachozingatiwa amani. Kwa hiyo mnapokuwa kule katika nyumba za ibada au katika vijiwe kule vya wazee wangu, hivyo ni vitu muhimu jamani, uchaguzi unakuja. Lakini pamoja na michakato mingine yote, amani, utulivu vinatakiwa. Pasipokuwa na amani hatuwezi kukaa hivi pamoja na kuweza kuongea kama hivi tunavyoongea leo. Kwa maelezo haya mafupi, pia nilikuwa napenda kuwaeleza kwamba kuna vitu ambavyo katika uchaguzi havipaswi kufanywa. Wote mnavielewa kwamba katika masuala ya uchaguzi kupokea au kutoa rushwa havitakiwi katika masuala ya uchaguzi. Lakini hata wanapokuwa katika masuala ya uchaguzi, kila mwananchi haruhusiwi kushika silaha yoyote ambayo inaweza ikamdhuru mtu yoyote au yani kuleta taharuki katika mikusanyiko ya watu.
Rushwa ni kosa la jinai kama tunavyosema kwa mujibu wa sheria za nchi na sheria za kimataifa zimeharamisha vitendo vya rushwa ambazo inavitaja kuwa ni makosa ya rushwa kisheria. Pia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, hiyo PCCA, mkiona neno PCCA ni sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Pia inataja makosa ya rushwa bila kutoa fasiri ya neno rushwa. Sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa yenyewe Haijatoa tafsiri ya neno rushwa, lakini inataja ukifanya nini unakuwa umetenda kosa la rushwa. Kwa hiyo rushwa ni kosa la jinai, lakini rushwa pia ni kosa la kimaadili. Maadili ni nini? Ukisema rushwa ni kosa la kimaadili au ukisema mtu huyu ana maadili, maadili ni nini? Maadili ni utendaji au mwenendo unaokubalika na wengi. Mwenendo mwema ule unaokubalika na wengi ndio maadili. Kwa hiyo ukifanya kosa la rushwa umefanya tendo ambalo liko kinyume na maadili. Lakini maadili vile vile ni maelekezo mazuri yanayotolewa ili kuboresha tabia na mwenendo wa mtu katika kazi au katika maisha. Neno rushwa lina tafsiri nyingi nyingi tu. Kuna taasisi mbalimbali zimetoa maana ya rushwa, mashirika mbalimbali ya nchini na ya kitaifa yameweza kutoa tafsiri za neno rushwa, lakini pia kuna wanazuoni mbalimbali wametoa tafsiri ya neno rushwa ambazo zote zinakubalika na kutumika kueleza maana ya rushwa. Baadhi ya fasiri hizo ni matumizi mabaya ya ofisi ya umma kwa manufaa binafsi. Hiyo ni kwa mujibu wa Benki ya Dunia na IMF na Transparency International. Kwa hiyo Benki ya Dunia pia na IMF na Transparency International walitoa tafsiri yao. Lakini rushwa ni mali au pesa au zawadi yoyote anayopewa mtu mwenye cheo au nafasi ya utawala, kiuchumi au kijamii au kisiasa. Naweza nikasema hiyo kidini pia inaingia pale, kwenye kijamii pale, kidini au kisiasa, ili kutenda jambo japokuwa jambo hilo ni haki yako wewe ambaye unakuwa umeenda kutafuta ile huduma, kwa maana ya kwamba ni mali au pesa au zawadi anapewa mtu, yule mtu anatakiwa kuhudumie, na labda ile huduma ni haki yako, lakini inabidi utoe pesa ili kuilipia. Hiyo ni kamusi ya Kiswahili ya toleo la 3 mwaka 2022 ndio ilitoa hiyo tafsiri.